Yaani sijui huyu mama ananichukia nini. Yaani kwa sababu tu mwembamba basi ndio ishakuwa shida. Mi nimemwambia Mungu ndo ameniumba. Sasa yeye alikuwa anataka watu wote duniani wawe wanene. Haya basi mi namwachia Mungu. Mama, odi.
He? Wao mwanangu, karibu.
Mama.
Vipi tena binti yangu, nini kinakuliza? Mchumba wako Bernard ni mzima huko utokako? Nini tena Vanilla mwanangu jamani? Mbona unanitisha mwanangu? Hivi mimi na mama yako mdogo Violet hapa tulikuwa tunakuongelea muda mfupi tu hapa. Tumekukumbuka mara na wewe unatokea. Kuna nini mwanangu? Hebu nieleze kila kitu mwanangu, usinifiche chochote. Niambie. He, ndio hivyo.
Na mbona hukusema siku zote hizo mwanangu? Unabaki unateseka tu. Anakutesa huyo mwanamke, kwani mtoto wake kakulipia mahali hapa nyumbani? Kama hakutaki rudi hapa nyumbani. Hujaua binti yangu, hujaua mtu yeyote, na utapata mchumba mwingine tu atakaye kuoa kwa ndoa tena. He? Yaani huyu mwanamke vipi? Yaani unakaa unateseka tu siku zote jamani. Ah, hapana. Hii haiwezekani.
Mama, navumilia tu kwa sababu nampenda Bernard. Naye pia ananipenda kwa sababu tuna malengo yetu makubwa tu.
Dada, hakuna cha Vanilla kuachana na mchumba wake wala nini hapa. Kilichopo hapa ni sisi kumpandia huyo mwanamke wa bushi huyo, tumpe makavu yake macho kwa macho. Huyo ni mshenzi.
Mshenzi mkubwa huyo. Yaani kutoka bushi analikurupukia tu jiji na kuanza kututusi sisi watoto wa mjini. Ha, sasa acha tumfungie kazi mpaka kijana wake aje ashangae. Ha.
Hapana mama, mwacheni. Yule mama hamtamuweza. Mama wa kijijini yule. Kashupaa misuli ya mikono kwa kazi ya jembe la mkono. Hivyo hamtamuweza, anaweza kuwaumiza wote wawili. Lipoje lile mama mwanangu? Nilichibonge sana au? Sio chibonge sana mama, ni saizi ya kati tu, na mwili wake unaonekana ni mwanamke shupavu sana. Mshenzi mkubwa huyo, tutamwendea tu hata kwa nyembe. Hawezi kutunyanyasia binti yetu hivi hivi tu na tunaona.
Hapana, hebu acha nimpigie simu mkwe wangu Bernard aje kwanza hapa nyumbani tuelewane vizuri. Umpigie simu ya nini dada? Twende tukalichambe hilo lidada mpaka lichambike. Yaani kusikia tu limeshupaa na jembe la mkono uko bushi ndio ushaingia woga. Hapana mdogo wangu, kuna kitu nataka tufanye. We tulia, utaona.
Halo, mama mkwe. Njoo hapa nyumbani haraka sana.
Kuna nini tena mama? Mbona unanitisha? Maana hivyo unavyoniita.
We njoo, utajua huko huko ukifika. Fanya haraka, niko na mchumba wako Vanilla hapa nyumbani.
Mchumba wangu yupo salama mama?
Yupo salama. We njoo haraka, nina shida na wewe.
Sawa mama, dakika 0 niko hapa nakuja. Hodi, vipi mama? Nini tatizo? Mbona umenishtua hivyo?
Hebu kaa chini, kuna jambo nataka tuongee.
Oh, umenishtua kweli mama. Da.
Hivi Bernard, mkwe wangu huyo mama yako kutoka huko kijijini, ametoka huko kijijini kuja kunikondeshea mwanangu au nini?
Kivipi tena mama?
Unashtuka nini wewe? Ina maana hujui kama mama yako ananinyanyasia binti yangu tangu siku ya kwanza alivyofika hapo nyumbani kwako?
Ah.
Mchumba wangu Bernard, imebidi tu niwaeleze wazazi wangu jinsi mama yako anavyoninyanyasa kule nyumbani, maana hii ya leo imezidi.
Kakufanyaje tena mama?
Kamfanyaje ndio nini we Bernard? Mama yako mtu mbaya sana huyo. Yaani hapa ilibaki kidogo tu twende huko tukamshughulikie ili atujue sisi ndo watoto wa jiji hili. Mama yako anamuita binti yetu mwasilika na katutukana sisi eti njaa kali. Ha?
Hebu punguza hasira mkwe wangu Violet. Ni kweli hayo yalitokea, lakini nilishamwelekeza mama yakawa yameisha kabisa. Eti Vanilla mchumba wangu, mama kakufanyia nini tena?
Yaliisha? Yaliishaje? Ha,
Yaliishaje hayo mambo bila sisi tulioenda leba wenyewe kuyajua hayo mambo? Ehe, yaani mama yako anatunyanyasia binti yetu, halafu wewe unamwambia afiche tu ili asiwaeleze wazazi wake, eh? Ili kwamba aendelee kuumia, si ndio? Leo kambebesha jiwe, kesho si hatambebesha mlima huyu.
He, Vanila mchumba wangu, mama kakubebesha jiwe.
Ndiyo mchumba wangu.
He, huyu mama ana nini lakini? Huyu mama mbona anamchukia sana mchumba wangu? Ah.
Mkwe wangu Bernard, nisikilize vizuri. Hapa nyumbani hujaleta barua ya kumposa binti yangu wala nini, wala mahari hujawahi kumlipia. Nilikupa tu binti yangu kienyeji kwa upendo, kutokana na wewe hali yako ilivyo bado hujajipanga, ili uweze kujipanga baadaye usawazishe mambo. Lakini kwa hili la mama yako, naomba tuachie binti yetu hapa hapa nyumbani na umaskini wetu.
Hapana mama, mama mimi nampenda sana mchumba wangu.
Ai, wewe unampenda ila mama yako hampendi. Nenda kamwambie wewe mama yako akutafutie chibonge mwenye nyama zake anayemtaka yeye uoe. Mbona wako wengi tu hapa da? Akikosa hapa da, rudi naye huko bushi akakutafutie. Sisi tuachie cha upepo wetu hapa nyumbani. Yaani anampachika binti yetu majina ya ajabu ajabu tu. Haiwezekani bwana. Bernard mkwe wangu, mimi sintokubali kabisa binti yangu arudi huko kwako leo. Yaani hapana, maana hakuna chochote ulichomlipia hapa useme utadai. Leo mama yako kambebesha jiwe binti yangu, kesho atambebesha nini kama sio mlima kabisa? Ha.
Hapana mama, msinifanyie hivyo. Namwombeni mchumba wangu, nampenda sana mimi. Vanila ni mimi na mimi ni Vanila. Naombeni msinitenganishe na mchumba wangu jamani. Kama ni hiyo mahali yenu nitailipa tu muda si mrefu.
Tatizo sio mahari Bernard mkwe wangu, tatizo ni mama yako.